Ben Kamau mwenye umri wa miaka 80 amefunga pingu za maisha na Nancy Wambui mwenye umri wa miaka 65. Hali hii iliwavutia wengi kwani si hali ya kawaida kwa watu wenye umri kama wao kupendana na kuoana. NTV ilikuwa hapo kushuhudia.
Bwana harusi anakagua urembo wa kanisa kabla ya bi harusi kuwasili. Anatueleza kuwa ingawa hii si harusi yake ya kwanza, amegharamika katika maandalizi.
So we are all wearing Jojo suit with the stripes.
And the girls?
Girls, that is the bride who made the arrangements, and you'll see them.
Wageni waalikwa wanawasili kushuhudia ndoa isiyo ya kawaida. Mke wa kwanza wa Ben alifariki miaka 2 iliyopita na sasa amepata nafasi ya pili kuwa mume.
And God has blessed me with first wife, with 5 children. Today, I'm getting another wife.
Hatimaye ngoma inatangaza kuwasili kwa bi harusi wa siku ya leo, Nancy Wambui, mwenye furaha si haba.
I've been waiting for the Lord, knowing, even forgetting all about this. But God, because of His grace, has come, has brought this to pass.
Nancy amepata watoto wawili nje ya ndoa, lakini hiyo haikumzuia mumewe kuvutiwa naye na kumpenda.
But I did not marry even one of them, for those children.
And that man was just cheating her. And from there, the man disappeared.
Siku hii imetajwa kama siku ya furaha na dhihirisho ya kuwa kila mtu anaweza kupata nafasi ya pili kuwa kile anachokitamani. Waliohudhuria walisherehekea siku hii isiyo ya kawaida.
Nilimuuliza, my brother, utakaa bila bibi? Akaniambia nitaendelea kuomba na Mungu atanipatia bibi.
Who are over 18 years to get married, because this is godly.
Saa ingine wazee wanaweza tangatanga wapate hii corona, lakini kwa hiyo nashukuru Mungu.
Na kisha wakaunganishwa kama mume na mke, na basi kilichounganishwa kamwe kisitenganishwe. Subira huvuta heri, na kwa maharusi hawa siku hii ni ishara tosha ya kuwa matunda ya kusubiri kwao yamedhihirika. Charity Mwangi, NTV, Kikuyu, Kiambu County.